Tukitoka hapo naenda Jangwani.
Kaka kwema?
Ah, kwema kabisa kaka.
Fresh.
Ah, kaka baba, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifanya mimi rais wa keke wote Tanzania. Niendelee kudunda dunda, niendelee kujimwanya mwanya na tunajimwanya mwanya kweli kweli. Wakati wenzetu kule wanalia, si huku tunaendelea kula, tunazidi kupepea kama kumbi kumbi, na tunasema namna hiyo. Lazima tuishi nchi, hatuwezi kuishi nchi kaka kambale, baba ndevu, mtoto ndevu, dada ndevu, hapana. Mamba ule kule, kenge ule kule. Kwa hiyo sisi kama mashabiki na wanachama wa Yanga, acha tuendelee kula good time. Maana kuna timu sasa hivi inaishi kama maisha kama ya mbu, maana mbu hupiga kelele usiku kukicha, asubuhi kafa. Kwa hiyo acha waendelee kuteseka kwanza, maana wale watoto walikuwa na kamdomo sana.
Kina nani sasa?
La, watoto wa Mudi hao wenye vijezi vyekundu wale ambao yani wanamleta mchezaji kwa mkopo, tena sio wanamleta, anajileta mwenyewe kwa mkopo, anajikopesha, mteseko anatupigia kelele. Lakini sasa tunaona pia Kibabage pila Chama ndio lile pale sasa. Lakini mpaka sasa hivi mgonjwa yule kwamba uji hanywi, yani uji mwepesi ule hanywi, yani hata dilipo yenyewe aliingii, kwamba asanteni kwa kushiriki ligi ya mabingwa, tukutane. Yani kama ni msiba tushanua na matanga hivi kwa pointi ile moja jamani, aende wapi mtoto wa Mode? Yani mpaka pale sasa hivi naweza nikasema kama ni msiba watu washanua na matanga.
Unafikiri hawezi kwenda? Akishinda mechi zote mbili si anakuwa na saba?
Akiwa na saba na wale kule, unajua mpaka sasa hivi ana ngapi? Labda tupige hesabu za haraka haraka. Alokopo juu kule ana nane, huyu wa pili huyu ana sita ambaye amecheza naye jana, huyu wa tatu ana nne. Mtoto la Mudi kidole kimoja, mama kidole changu. Haya, wale wawili wale waliokopo juu kule, kwamba akishinda mchezo moja moja, yule wa juu mwenye nane anakuwa na 11, huyu wa pili huyu mwenye sita anakuwa na tisa. Mtoto Mudi aenda akashinda zote, anaishia saba. Mtoto Mudi aende wapi kaka? Kwa pila lile kombolela. Kwanza hiyo mechi yenyewe za kushinda michezo yote miwili hiyo, kwanza wachezaji wenyewe kina nane, wale kina Kibabage wala kina Chama, jana wenyewe unaambiwa mpaka makafala amefanyika. Wewe angalia mpaka yule nani na atakuja kufa kagoma mpaka dakika 90, kabla dakika 90 kapasuka, kapuja katoka damu pale. Yule mwingine na yeye kapasuka. Kwa hiyo jana ni kafara ya damu imetoka, ndo pia sare, kwa sababu huwezi kwenda kupiga kelele na vigoli vyako vya chupili chupili. Haya, linda hizo mbili. Haya, unaweza kuhimili, unaweza kushikilia bomba. Vigoli viwili alikuwa na watoto wawili wote wamekufa. Mtoto wa Mudi chari pang kijola mpaka pale sasa hivi matumaini yameshakufa. Tuseme asante kwa kushiriki. Kwanza umeona jana alipokuwa anapiga kelele pale.
Kwani sasa?
Aya, ya baada ya sare pia wakamwandama Mangungu kule. Mangungu waandishi wa habari wakamjalia, nataka kumuuliza mwenendo wa ile klabu, aidha kwenye ligi kuu, FA, hasasa ligi ya mabingwa. Watoto Mudi wakaanza kupiga kelele, nataka kumpiga Mangungu. Mangungu akaachana na waandishi wa habari akawafuata, akamwambia, nyie mnataka kunipiga? Ah, nipigeni za arusheni hiyo ngumi. Mangungu jana akabadilika kama mbogo. Sasa ule ndo wanaume sasa. Haiwezekani kila siku anakusema wewe tu. Sasa jana ndo amemwona Mangungu ndio sasa mtu mbabi. Yule baba kwanza ana vyeti alivyosomea Cuba kule. Sasa jana ndo kaonyesha kwamba mimi hamnifanyi lolote na mnifanyi chochote. Wamemfuata askari kama 800. Mangungu akamwambia askari niacheni na huo mtu mimi leo hapa. Askari kabidi ampisha pale na mvaa Mangungu kacheza katenga ngumi pale. Watoto muda ameogopa, wanabaki kupiga kelele wambazani. Mangungu mtu mbabi, unaambia kamanda kutoka kule wapi kule? Kule Cuba kule. Jana kawaonyesha kwamba yule ni mwenyekiti bora mwenye kwanza. Mangungu mwenyewe akawauliza swali moja, mnaponilaumu mimi kila kukicha, mbona yule bosi wenu muda hamumtaji? Huti ageni mbona hamtaji? Yule nani Magoli mbona hamtaji? Kila siku Mangungu Mangungu. Juzi kwenye mechi waliocheza dhidi ya Makopesha Mabeseni wao kule Mmeje Samuel kule. Baada ya kushinda vigoli viwili vya chupili chupili, wakawa wanamuimba Mangungu wanamshangilia. Jana wamegeuka, wanamtomea tena Mangungu anataka kumpiga pale. Mangungu jana sasa ndo kakata ile, wanakwambia mtu mzima sasa siku zote kuzomea zomea hataki. Ndo jana naomba kaonyesha umati pale. Askari wenyewe akatanda ulingo pale, akamwambia piganeni sasa, mpigeni Mangungu. Ah, wapi? Wanabaki kutoa mimacho tu pale. Sasa ule ndio wanaume. Mwanaume wa kweli atetereki. Jana kaonyesha kwamba yeye ni jemedari na ana vyeti vya kutoka Cuba. Washabiki wenyewe ninaopiga kelele kila siku na Mangungu limevaa jezi feki. Alafu tunampiga Mangungu. Haya, wewe umenunua jezi feki. Unataka hela ya usajili waitoe wapi? Sasa ule ndio wanaume. Sasa jana ndio umeonyesha kabisa yule yupo sahihi na mwenye. Unavyomlaumu Mangungu, yupo kamati gani ya usajili? Unavyomlaumu Mangungu, anacheza namba ya Mpanzu, anacheza namba ya Kibu, anacheza namba ya nania ya yule Chama aliyojipeleka kwa mkopo, yule nani Kibabage ndio mleta Mangungu pale. Bwana mlaumu mudi wao yule ikala kaenda kula pilipili yuko India kule. Mwisho wa siku kila siku Mangungu, Mangungu. Timu likishinda hawamtaji Mangungu. Timu likitoa sare kidufuliwa ndio jina la Mangungu kwa jepesi. Sasa jana ndio kaonyesha ujemedali. Safi sana Mangungu kwa kuonyesha ujasiri. Mwanaume kweli atetereki. Ukiona mwanaume anatetereka huyo feki, lakini mpaka pale tuseme sana asanteni kwa kushiriki. Mtoto Mudi kwenye ligi ya mabingwa. Yani kama ni mgonjwa uji kakata kunywa, kama ni dilipo aliingii tena. Tuseme tukutane msimu ujao. Jana ameame msemaji wao ule kashakubali kwamba jamani yeye mpaka hapa tukubali. Nikasema na.
Kumbe leo mmekubali sasa. Sasa pale tuseme kwamba tukutane msimu ujao mtoto wa Mudi kwenye ligi ya mabingwa. Tena ningeomba hata kafu kwenye michezo miwili aliobakiza mtoto wa Mudi asicheze, kwa sababu akienda nje atamaliza hela, akija kucheza kwa Mkapa vile vile anaweza kangoa viti. Ila mimi nilitoa tahadhari kuelekea kombolela lile la jana, nikasema jamani, hawa wasipong'oa viti wanamdondosha kifufumbi Mangungu, na ni kweli unaona alivyomdondoa, walitaka kumdondosha kifufumbi Mangungu pale. Sema akamkuta jana Mangungu jana alikuwa mtu mbabi.
Kapitia jeshi nini?
We nani Mangungu? Mangungu ana vyeti kutoka Cuba kule, yule kamanda yule. Wewe unamchukulia poa yule Mangungu yule. Wewe jana askari amepata askari wangapi pale? Askari 800. Lakini kaambia askari tulieni. Hapo wanawasumbua askari. Askari wana mambo mengi ya kufanya. Askari ndio kama mlinde Mama Samia, askari wanatulinda si wananchi na mali zetu. Leo unaweza kumtana yule askari anaanza kukulinda wewe tena. Haiwezekani. Sasa jana ndo kaonyesha kabisa ule ni mwamba fighter. Kwa hiyo pale kwa kile kitendo cha jana watoto wa bure hawezi kumkuta Mangungu tena. Jana kaonyesha ujasiri. Wewe kila siku Mangungu, Mangungu, Mangungu. Anacheza namba ngapi? Sasa jana ndo pale wamemwona Mangungu mtu mbabi. Kwanza hawajamchagua wao, yule katauliwa na wajumbe. Watoto wa Mudi wale kwanza ile timu ina wanachama ile. Ili uweze kumchagua mwenyekiti lazima muwe mna kadi za wanachama au wanachama. Haya pale kwa watoto wa Mudi mwanachama nani? Wote wale vulagula watupu wale. Kwa hiyo watoto wa Mudi waache kumpigia kelele Mangungu. Sasa mpaka pale tuseme bye bye kwenye mechi ya kimataifa, bye bye. Tena ikiwezekana Yesu ndo mwenye mamlaka, ndo mwenyekiti, awapige marufuku mechi zao zote za ligi kuu, hakuna kuingia mashabiki. Kwani yule Hamis alizungumza kwenye mechi ile walichezaga sina nani, walitoka Gasare, walichezaga na nani hao? Hao nani hao? Mtibwa. Alizungumza wazi wazi pale. Alisema jamani, kwenye timu yetu mtu ambaye hana roho kama na roho nyepesi kama mabandama na mapupu usije uwanjani. Sasa jana kilichofanya waende pale ni nini? Na wakati anajua kabisa na wachezaji wabovu, uongozi mbovu, wanapira kombolela. Haya kilichofanya jana waende pale nini? Pia sare, matumaini yamekufa pale pale. Ah, biashara mtoto wa Mudi imeshaisha pale. Asanteni kwa kushiriki tena watoto wa Mudi. Acha sisi tukaingia.
Kwa hiyo waoni safari yao ya
Safari ya kwenda wapi? Labda kupanda vimbinyiko Mbezi, lakini kwenye ligi ya mabingwa pale Mwalimu Nyerere International na mweneja wa uwanja nishampa maagizo kwamba mtoto wa Mudi sasa hivi kwenye ligi kuu anarudi na vimbinyiko vinapatikana Mbezi, vimbinyiko vinapatikana.
Lakini Mzee Togolo na nyinyi mna kibarua kigumu.
Ah, mimi sina kibarua kaka, mimi na pointi zangu.